Kwanza namshukuru Mungu tumejiandaa vizuri, tuna morali mzuri kama hivyo unavyoona wanachama washaanza kusogea sogea. Kwa hiyo sisi kwetu tuna jambo letu leo. Leo ofisini kwetu hapa kuna jambo letu.
Jambo gani hilo? Maana naona mapema sana. Game ni saa 5 usiku, lakini sasa saa takriban saa 7:30 saa 8 inaelekea, alafu naona tayari wanachama wameanza kusogea.
Kwanza tuna jambo letu. Kwanza tunategemea leo tukiona tumeshaingia nusu finali leo hapa sisi hatulali. Sisi ukiona nusu finali tumeingia leo hatulali hapa, tumeshaandaa kigoma chetu, tumeshakodi mziki. Yaani ukishasikia Simba kaingia nusu finali basi leo sisi hapa hatulali mpaka kibali tushakata tayari.
Kibali mmekata hivi, mmealika walau majirani kwamba mkiingia tu waje kushirikiana ninyi?
Na mgeni rasmi yupo meya wa jiji leo tutakuwa naye usiku hapa kama tukiingia nusu finali. Hatulali leo hapa.
Ah, kumbe meya yupo eh?
Leo meya yupo. Ukiona Simba kaingia nusu finali kuna kigoma, kuna mziki, kwa hiyo meya wa jiji atakuwa tutakesha naye hapa.
Ase, na mimi nitajitahidi sana siku ya leo niwepo na mimi nikeshe pamoja na ninyi.
Tunashukuru sana, kwanza usiondoke. Uwepo wa meya wa jiji bwana Mheshimiwa Omari Kumbilamoto sawa sawa na nchi lazima kuna nchi tuko naye hapa. Serikali imekaa iko hapa.
Japokuwa ilikuwa inasemekana kwamba serikali imetelekeza, wenzenu wamepewa nauli, nyinyi hamjapewa nauli.
Sisi kwamba hatujaomba nauli, sisi hela tunayo. Wao wameingia bure, sisi tumeingia kwa hela. Kwa hiyo hela sisi ya kwenda naye kule Cairo tulikuwa nayo. Wao wameingia bure, hela wamekosa, wameandika barua wapewe msaada. Sisi pesa ya kuingia kuondoka naye Cairo tulikuwepo. Sisi tumeingia kwa hela nyingi shehe. Mimi nimekata tiketi ya VIP pale.
Tuachane kwanza na hilo. Ile jambo la kusema kwamba wao wamepewa nauli afu Simba wamenyimwa, imezungumzwa sana hapo. Unahisi lina afya kwenye soka yetu?
Sisi hatujanyimwa nauli, hatujaomba. Watenganishe hizo kauli. Sisi hatujanyimwa. Sisi hatujaandika barua ya kwenda kuomba nauli. Nauli sisi tulikuwa naye. Hao wenzetu wameandika barua kwenda kuomba nauli, waliingia bure mechi ya kwanza kwa Mkapa. Sisi tumeingia na kiingilio chetu shehe. Mimi na tiketi yangu hapa sijaichana ya shilingi 30,000 VIP. Sasa kama nimeingia na tiketi ya VIP 30, imeingia kiasi gani cha pesa pale? Wameingiza hela nyingi, kwa hiyo hawana haja ya kwenda kuandika barua kuomba pesa. Pesa imeingia pale shehe.
Msemaji wenu nazungumzia Ahmed Ally, yeye amesema kwamba waliochangiwa nauli ya kwenda Saudi kwamba wamechangia machawa, wamewalipia machawa wao.
Ni kweli yaani ile kauli ya Ahmed hata mimi naisupport. Wale wamewachangia. Neno machawa mimi silihitaji, lakini wamewachangia. Yaani tuseme wamewachangia. Neno machawa ameongea mwenzangu, lakini mimi nikiwa kama bosi wa tawili nasema wamewachangia.
Okay, tuachane na hilo. Umejaribu kufungua simu yako leo ukaingia mtandaoni?
Nashukuru Mungu bando nalo, nimetoka kuswali Ijumaa na leo sitaki kutoka mtandaoni mpaka saa 5 usiku hapa. Nina MB za kutosha.
Moja ya kitu ambacho kilikuwepo hapo mtandaoni kinachovuma zaidi ni pamoja na ugeni wa Fiston Mayele kwenye kambi ya klabu ya Simba. Hili kwako inakupa picha gani?
Kwanza ugeni wa kufika Fiston Mayele, kwanza nasema nashukuru Mungu, kaenda kuwapa morali sana wachezaji wa Simba, kaenda kuwapa morali wa ndugu zake wa Kongo wako watatu pale. Kwa hiyo hili swala kuingia pale mimi kwanza nashukuru sana Mayele, ana mpira wake sasa hivi kila anapozidi kwenda anazidi kubadilika. Kwa kufika kwenye kambi ya Simba kaenda kuwapa morali mkubwa sana wachezaji wa Simba na ndugu zake wa Kongo wakiwepo pale.
Moja ya kauli ya Ahmed Ally ama swali alimuuliza, vipi majini yametoka? Mayele akajibu, alhamdulillah, majini yametoka na ipo sawa. Unahisi ni utani ama ni kweli alikuwa akitupiwa majini kweli kama anavyosema siku zote?
Kiukweli kama yeye kashayaona majini, unajua mtu akishasema mimi naumwa yeye ndo anajua naumwa. Huwezi kumjua wewe kama anaumwa. Kwa hiyo kama yeye kashasema majini yameshatoka, hata mimi nitakuwa na 100% kwa hiyo majini yameshamtoka, na ndio maana unaona kashafika kwenye kambi ya Simba.
Na ile kufika ni alama kwamba tayari yupo njiani kurejea Tanzania kuja kuchezea wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza akirudi Tanzania tutampokea kwa shangwe sana. Mayele ni mchezaji mzuri sana. Mayele sio mtu wa kumzungumzia na wachezaji wao wengine wa kirahisi, lakini Mayele ni level nyingine kabisa.
Kwako wewe Mayele unamchukulia kama level ya nani?
Kwangu Mayele naweza nikamchukulia level yake kama enzi ya kina Emmanuel Okwi. Unajua walisumbua sana Tanzania, kina Kagere walisumbua sana. Kwa hiyo na yeye Mayele alisumbua sana, akapata bahati ya kutoka. Kama akirudi tena nina imani atakuja kusumbua tena.
Haufikirii kwamba Mayele akirudi ataenda kule alikotoka?
Mimi na mchango wangu kwanza kwa Mayele, hata fikira zangu siwezi kufikiria atarudi tena pale kwenye majini. Kama kashasema kuna majini imeshatoka, simpi ushauri wala simwazii tena kurudi pale. Yaani labda aseme arudi afadhali aende, akikosa kuja Simba aende hata Azam, sio pale. Kwanza hawana fair.
Kwa nini unasema hawana fair ili mradi wamekaa naye miaka mingi na wamemtangaza mpaka saizi anaonekana ni star mkubwa?
Unajua mimi na Mayele mimi na wewe hatujui, lakini mpaka mwenyewe kasema amenitupia majini, unajua yeye ndo anayejua. Kwa Kwa hiyo mimi kama mwenyewe kama mchezaji kashasema si washanitupia hiki. Mimi sina imani tena kama atarudi pale.
Turudi uwanjani. Simba dhidi ya National Al Ahly leo majira ya saa 5. Niambie mategemeo yako makubwa hasa ni yapi?
Mategemeo yangu mimi leo ni ushindi. Mimi nikifika leo pale sina cha kupoteza. Nishapoteza nyumbani, kwa hiyo pale nikifika tena Misri sina cha kupoteza leo.
Gani kinakupa kiburi kwamba leo hauna cha kupoteza ili hali ukiwa nyumbani ulipoteza?
Kwanza cha kwanza naenda kujitoa. Yeye atazuia goli lake, mimi sina muda cha kuzuia, mimi najitoa. Yeye lazima azuie goli lake. Kwa hiyo anapozuia goli lake, aangalie na mimi nitakuwa na madhara gani. Madhara yangu mimi na mimi kutafuta goli moja kama alivyolipata yeye kwangu hapa Tanzania. Kwa hiyo na mimi nikifika najitoa, nipate goli langu moja afu sasa tufunguke wote. Lakini vile nilivyokuambia mimi goli langu mbili leo. Mfungaji wangu wa kwanza Miquissone, wa pili Chama. Leo magoli mawili pale Cairo Misri.
Miquissone na Chama, kwa nini unafikiria sana hawa wawili kwamba ndio wanaweza kafunga na sio wengine?
Kuna mmoja yule mkandaji Kibu, yani yeye kazi yake kufanya kazi yake, wamaliziaji wapo. Leo hata Miquissone asipoanza lakini goli lake lipo pale Misri. Moja lipo kwake, Chama najua ataanza. Goli lake yeye halina mjadala. Lakini Miquissone akiingia goli lake lipo pale Misri leo.
Moja ya kauli ya Benchika jana kwenye press anasema kwamba yeye hajaenda kule kupoteza. Angejua anaenda kupoteza asingeenda kabisa. Unahisi kauli inawapa nguvu sana mashabiki pamoja na wachezaji uwanjani?
Na ndio maana hadi mimi napata jeuri wa kuambia leo nashinda Cairo goli mbili. Kauli ya kocha na mimi kama vile tumelala kitanda kimoja au tumekaa kwenye wazo moja. Sisi leo hatuna cha kupoteza, kwa hiyo tukifika ni kwenda kupambana kupata goli basi. Tukipata goli tunamchanganya yule atafunguka. Ndo maana kocha akakwambia leo hana cha kupoteza. Ina maana akifika akimwanza yeye goli moja, tayari yule anafunguka, napata la pili, nishamaliza shughuli napumzika.
Ukiangalia kwamba tatizo kubwa siku ile halikuwepo kwa uchezaji kwa sababu timu imemiliki mpira sana. Tatizo kubwa lilikuwepo kwenye umaliziaji na washambuliaji ni wale wale ambao wanaondoka nao leo. Hii haikupi wasiwasi kwamba kwa sababu ni wale wale labda ndio uwezo wao ulipoishia?
Leo kila mchezaji ana confidence yake kichwani. Kishaona nyumbani nimekosa nafasi na ugenini nikose nafasi, hapana. Leo nafasi moja kila atakaipata lazima aitumie. Leo hakuna cha kupoteza nafasi. Kama tumepoteza nafasi nyumbani mbele ya mashabiki, leo nataka tukapate nafasi mbele ya mashabiki wao.
Okay, sawa. Tuondoke sasa Misri, tukwe pipa mpaka kwa Madiba. Nazungumzia South Africa saa 3. Mtani yupo pale anapambana na Mamelodi. Nyinyi mnaita Msandawana, wazee wa Ubutu Bonto. Sasa tuangalie, je, nafasi yake iko wapi?
Buntu Bonto leo bwana asicheze mpira kama aliocheza hapa kwa Mkapa. Unajua akicheza kama mpira aliocheza kwa Mkapa anaweza kadhalilika pale pale nyumbani kwake. Sio ile golikipa anarudishiwa mpira dakika 3 2 sekunde 20 na kanyaga mpira. Ile leo asifanye. Leo acheze mpira. Leo Yanga akifika pale mtani leo anaenda kufunguka kweli. Kama Kakome yuko vizuri, kama akiamka vizuri bwana Ucho, yao kwa sisi mpya asilimia 60, maana nasikia nyama za paja haziko sawa. Lakini leo akijichanganya Wabutu asicheze mpira kama acheza kwa Benjamin, akafunguke watafutane na Yanga. Akitafutana na Yanga najua atamzidi yeye na wachezaji quality. Lakini akisema apaki basi kama alivyokuja kucheza hapa kwa Mkapa na Yanga akisema afunguke, nampa asilimia 75 mtani wa kushinda leo mechi ya leo.
Umemtaja Pacome hapo. Pacome leo yupo fiti kwa VAR. Unahisi itakuwa ni silaha ambayo ilijificha kwa Yanga kuweza kuadhibu wa South Africa?
Kwa asilimia 60 ni Israeli iliyojificha. Lakini mimi na asilimia leo naona kabisa akijichanganya yule jamaa aliwapigia simu hapo. Mdasi leo ndo atakawapigia simu pale pale Cairo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba simu leo zinalia.
Simu naweza nikalia. Mimi hata mia kwangu naweza nikaiweka on hapa. Ikilia namba Mdasi ninaye naweza nikamwambia bwana na mia kwako nishaipata huko.
Kwa maana hiyo leo utakuwa shabiki wa Mudathir.
Leo kiutanzania ukirudi kiushabiki afu naenda kiutanzania. Kuna bendera yetu kule kumbuka inapeperuka leo. Inapepea leo kule. Leo Cairo leo kuna leo Butu leo kuna bendera yetu kule iko kule ina bendera. Kwa hiyo asilimia 75 nampa Yanga. Ubutu akijichanganya akapotea.
Vipi Yanga ikitokea amepoteza na katoka, utafurahi ama utahuzunika?
Akipotea si unajua mtani. Ukipotea tunarudi tena kwenye utani, namwambia ndugu yangu hapa umekaa hapa kata vitunguu mimi niendelee na safari.
Lakini akipita wewe ukapotea, kumbuka yeye ndio anakuja kukuangukia wewe.
Na nikipotea mimi akienda yeye nampa support, naambia mtani ulichokifanya hongera. Hey, ndo mpira ulivyo.
Kwa hiyo upo tayari kumuunga mkono kwa 100% kabisa.
Nipo tayari. Unajua mpira sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi. Mwenzio akifanya vizuri mpe pongezi. Sio Sio ile kufichana fichana kama zamani inachezwa Chamazi, si hatuoni kinachoendelea huko. Sasa hivi mpira leo unachezwa Cairo saa 5. Mimi niko hapa lakini ni mchezo wa wazi, huko tunauona kabisa. Kibu akifanya vibaya unamuona Kibu kafanya vibaya. Mdasi akifanya vibaya Ubutu unajua kabisa Mdasi kafanya vibaya. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi, kama sio karata ile ufiche uangalie hivi, hapana. Ni mchezo wa wazi tunauona leo. Mpira unachezwa Cairo lakini mimi leo niko hapa nauona Tanzania, niko live. Kesho nakwambia bana Misri jana Chama hakuwa kwenye fomu. Nakwambia kabisa, ndio maana nakwambia mpira mchezo wa wazi.
Unamwona Engineer Hersi kwa ilipo Yanga na yeye yupo, yani anajitoa kwenye klabu kwa 100%. Je, hili jambo unahisi Mo Dewji naye kwa kipindi hichi anatakiwa kufanya hivyo, na kama sivyo, je, tatizo liko wapi?
Sisi ndio tulikuwa nalo kwenye Simba yetu. Tulikuwa tuiona pira Simba napokanyaga, tunamuona dada yetu nani huyu wanamuita Baba Golax yupo pembeni. Kwa ule morali sisi tumeutoa. Sisi tunataka tupambane ule morali tuuweke tuurudi. Kila mechi inapocheza kiongozi mkubwa wa Simba lazima awepo pale. Mimi nampa big up sana bwana engineer. Yaani kila mechi hata ikicheza Yanga na Ndanda, engineer unamuona yuko jukwaani. Nampa pongezi sana.
Kwa maana hiyo unaona kama vile Mo kajitoa vile kwenye kuisupport timu kwa physical, inamaanisha kuwa nayo muda wote.
Mo hajajitoa. Mo unajua ana majukumu mengi kwa sasa hivi ukiangalia. Mo ni mtu mmoja mwenye majukumu mengi sana barani Afrika. Kwa hiyo yani hawezi kuwa kama vile unavyomuona engineer. Engineer unajua ni mwajiriwa. Mo sio mwajiriwa. Mo ndo mwenye Simba yake sasa, ndo bosi mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kujitoa vile kila ana majukumu mengi ya kufanya. Tunachohitaji amtoe mtu kama Babla vile au amteue mtu ambaye bwana sasa wewe uwe kama mtani anapokanyaga yule bwana Heri na wewe kila anapokanyaga Simba sasa hivi na wewe uwepo. Sio usidharau mechi. Simba hata ikicheza na Ndanda, Simba hata ikicheza na Bomba la Bure ya Simba, na wewe tukuone uwepo jukwani. Majukumu yao lazima ayatoe Mo, amkabidhi mtu timu.
Lakini sikamkabidhi Try Again Salim na kila ilipo ipo, lakini haionekani kuwa na uzito kama vile kwa Engineer Hersi.
Una morali. Unajua ukishamkabidhi mtu timu unatakiwa uwe na morali. Kuna morali fulani unatakiwa uwepo mchezaji. Kwa hiyo kama Try Again kama unamuona vile kwenye mechi zile ambazo nyingine unamuona kabisa anaenda siku ya mechi. Haendi kwamba timu iko mazoezini inafanya mazoezi, hapana. Engineer tunamuona, tunaambia hadi mazoezini engineer tunamuona huko anakaa na timu. Kuna mechi moja alikuwa anahojiwa wakati draw inachezeshwa hii ya klabu bingwa. Tunamuona engineer alikuwa timu iko gym, tunamuona engineer yuko gym kule kule na wachezaji. Kuna morali anaopata wachezaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine yeye anatakiwa ajitoe, timu ikiwa gym na yeye awepo morali, timu ikiwa mazoezini na yeye awape morali wachezaji. Sio siku ya mechi ndo unatoka unaenda unaangalia unaenda kuwapa, ila haisaidii.
Labda kwa kumalizia, niambie kitu gani ungetamani kuambia mashabiki wa Simba siku ya leo kuelekea mchezo huu mgumu zaidi barani Afrika?
Kwanza leo dua. Leo dua nyingi, mimi nishatoka kuswali Ijumaa hapa, ndugu yangu kashatoka kuswali Ijumaa. Kama unavyoona asilimia kubwa ya tawi letu leo tumeshatoka kuswali Ijumaa, tumeshaomba sana na sio hatujaishia Ijumaa, bado swala zinaendelea, kuna alasiri, kuna magharibi, kuna isha. Mechi yetu uzuri wake tunaicheza tayari, tushaswali swala zote. Tutaiombea dua zote tunavyozijua sisi. Leo Simba lazima tuingie nusu finali.